Uwakilishi wa watoto 50 kwa mgawanyo wa watoto 25 wa kike na watoto 25 wa kiume wamewakilisha kundi kubwa la watoto 500 kutoka kata 25 ndani ya jiji la Arusha. Hawa wote wakipata msaada wa sare za shule ikiwa ni moja ya hitaji muhimu kabisa katika kuhakikisha elimu inaendelea kwa watoto hawa.
Tunajua kabisa watoto wetu pale ambapo wanaenda shule unakuta mtoto mmoja labda kavaa sare nzuri afu mwingine imetoboka, mtoto anakosa kujiamini na anashindwa hata kufanya vizuri kwenye masomo yake. Kwa hiyo mimi nililiangalia hilo nikasema hawa watoto ambao watakuwa hawana uwezo naweza nikawachangia kwa uwezo wangu kwa kiasi ambacho nitaweza. Najua uhitaji ni mwingi sana, lakini mimi nimegusa pale ambapo ninaweza. Kwa hiyo natoa rai kwa Wanaarusha, kwa wadau mbalimbali kusaidia na wao pale ambapo mimi nimeishiria, wanaweza wao wakaendelea.
Ni imani yangu kwamba baada ya Mheshimiwa Magige kuonyesha njia kwenye kupatia uniform watoto, basi waheshimiwa madiwani ambao sisi tumepata dhamana ya kuhangaika na shida za watu, tutakwenda kukaa chini, tutoke na mkakati maalum wa namna gani tunakwenda kupambana na kilio cha wazazi wa jiji la Arusha, watoto wao kupangiwa shule za mbali zaidi. Kila diwani kwenye kata yake kupitia WDC lazima wakaangalie ni watoto gani kutoka kwenye kata yao wamepangiwa kwenye shule nyingine za mbali, ili tuanzishe mikakati ya kujenga madarasa maalum kwenye kata husika, ili watoto wote ambao wamepangiwa maeneo ya mbali waweze kurudishwa kwenye kata zilizopo, ili tuweze kuwapunguzia mzigo mkubwa wa wazazi.
Habari yako bwana?
Habari yangu mzuri.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Abubakari Hamisi Show.
Sasa unajisikiaje baada ya kupata uniform hizi?
Najisikia vizuri, najisikia amani, najisikia na upendo pia,
Watoto naomba mkae kwenye viti msitoke.
na najisikia na furaha.
Kwani wewe ilikuwa inakukwaza kwa kiasi gani kwa kukosa sare za shule?
Nilikuwa najisikia vibaya kama vile wenzangu wameshonewa sare mpya afu mimi sina sare, sare yangu imetoboka. Kwa hiyo nimejisikia vizuri na washukuru na viongozi.
Nilivyoambiwa kiasi hichi cha msaada, kwa kweli kimenigusa kwenye moyo wangu mpaka najisikia faraja aina yake ya kulia. Nina wajukuu watano, wote ni yatima.
Msaada huu jinsi unavyoendelea tunaona kwamba ni mzuri zaidi, kwa sababu kuna wanafunzi ambao wana uhitaji mkubwa. Ukimpa uniform leo atakaa nao miaka mitatu minne, utakuwa umemsaidia kwa kipindi kirefu sana.
Mshukuru sana Mbunge Catherine. Zoezi hili sio la mara ya kwanza. Mwaka jana nafikiri lilifanyika kama sio kata ya Usunyai, Sombetini au Muriet sokoni wale. Lakini kuna msemaji wa mmoja alisema hapa akasema mkono wa kutoa na huo huo ndio wa kupokea. Hilo mimi niseme huo alikwepeki, ndio uhalisia. Mimi naamini siku zote, nikwambie Catherine, ukitoa sadaka sio maji ya kumwaga mtoni, ni maji amekunywa mtu mwenye kiu. Kama alikuwa amechoka na akili yake itarudi, na hatimaye ataendelea kufanya yale aliyokuwa mbele yake. Ndicho ulichokifanya leo.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, ni mimi Doto Kadoshi, EATV saa 1.